Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa kweli hali ya Seth ilibadilika ghafla, lakini asubuhi aliamka akawa anasema anaumwa mgongo.
Mm.
Nikamuuliza vidonge vyako umemeza vya maumivu? Akasema eh. Alikuwa anataka kwenda kwenye mazoezi. Basi akasema niende Muhimbili, lakini baada ya kuanza vidonge akasema hali yangu imekuwa nzuri, naweza kwenda kwenye mazoezi.
Mm.
Basi wakamshauri wasema, tumeshafika hapa, bora twende Muhimbili. Akaenda Muhimbili vizuri, akarudi, akanywa chai huko, akarudi hapa, tukakaa, tukala naye chakula cha mchana, tukapiga stori vizuri. Ilipofika muda wa saa 10, 11 akasema nimechoka, nipelekeni nilale. Kwenye TV walikuwa wametangaza kuonyesha movie ya Kanumba, akasema saa 12 nirudisheni sebuleni niangalie movie ya Kanumba. Haya, sawa. Kaenda chumbani kwake, tunatia story, tunaongea. Sasa saa 12 ilipofika hiyo kuendea saa 1, akakamatwa kile kitu kama kutetemeka. Basi ndo mwanzo wa hali yake kubadilika, akatetemeka, tukasema labda homa, tukamfunika manguo, tukahangaika naye nini. Mpaka muda ulipofika kama wa saa 3 hivi tukamuita daktari, akafika. Daktari kumwangalia, akaenda akanunua dawa, akamwekea drip. Kwa kweli hali ikachange, akawa hata kuongea tena hawezi kuongea.
Mm.
Basi yule daktari mimi nahisi naona hali aliiona, akaniambia mama, nenda kapumzike chumbani kwako, tutarudi baadaye. Ili naingia chumbani, kuja kufika muda wa saa 6:20 au na nusu, Seth akawa ameaga dunia. Lakini
Baada ya hapo nini kilifuata? Mlikwenda hospitali au nini?
tulimpeleka hospitali Muhimbili, maanake operation alifanywa Muhimbili na kliniki yake kwa hiyo ilikuwa Muhimbili.
Hospitalini?
Basi tukapeleka mwili wake, wakathibitisha kwamba kweli kafa, tukauhifadhi Muhimbili na mpaka saizi bado uko Muhimbili.
Sasa mpaka sasa taratibu za awali ambazo familia zinazo juu ya msiba huu ni zipi?
Ni kwamba taratibu za awali ni kwamba Seth hatutampeleka Bukoba, tutamzika hapa hapa na nafikiri Jumatatu, ila ndo sijajua ni wapi na saa ngapi, lakini hatutamsafirisha.
Mm. Pole sana.
Okay.
Pole sana.
Labda mnasubiri ndugu wengine ili muweze kupanga.
Ndugu tuliopo tunamsubiri babake mdogo, huwa anaendesha magari makubwa, na hapa nimetoka kuongea naye, ndo yuko boda ya Burundi na Tanzania na anakuja.
Okay. Tukumbushe ni aliacha mtoto mmoja na mwanamke aliyezaa naye.
Yeye ameacha mtoto mmoja anaitwa Stanley.
Okay. Labda kwenye alipokuwa akizungumza naye wakati wa uhai wake kuhusu labda akipona kurudi kwenye kazi zake na nini.
Alikuwa na matumaini makubwa, alikuwa na project ambayo alikuwa ameshaiandaa, lakini ndo ugonjwa wake ulivyomkamata ghafla. Basi
Na kwa sasa mtoto na mzazi mwenzie wako wapi?
hawajafika, lakini yule mama tangu mwanzo wa ugonjwa tuko naye Bennett.
Mm.
Nafikiri atakuwa na yeye ana hali mbaya. Na tumempigia simu anasema mtoto ndo analia. Sijui kama nitaweza kumfikisha huko.
Wanatokea wapi?
Wanatokea Tabata.
Mm. Poleni sana.
Asante.
Una lolote la kuzungumza na Watanzania ambao walikuwa na wewe bega kwa bega mwanzo wa ugonjwa wa Seth mpaka kufikia hapa?
Mimi nawashukuru sana wale wote walioguswa wakati wa ugonjwa wake na watakaoendelea kuguswa wakati wa msiba wake. Kwa mfano kama Johari amelala Muhimbili anahangaika na mpaka saizi bado yupo. Yaani Johari kwa kweli sina cha kumnani, bali Mungu tu ndiye atakayemlipa. Na wako wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania waliguswa sana na ugonjwa wa Seth na sasa wameguswa kifo chake Seth. Wengi wanasema Seth anatukumbusha Kanumba.
Pole sana.
Nasikitika sana manake sijui nitazikwa na nani, wanangu wote wanaondoka. Ni pigo juu ya pigo jamani, ni pigo juu ya pigo.
Kidonda hakijapona kinaingia kingine, kidonda hakijapona kinaingia kingine. Mungu wangu nipe nguvu, nipe moyo wa uvumilivu, sijui kama nitaweza.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.